Habari yako wewe ambaye umeamua kuifuatilia Mbayu TV, bila shaka ubuheri wa afya. Karibu katika taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa moja kwa moja inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo inaelezwa ya kwamba kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids ameuomba uongozi wa klabu hiyo kumtafutia mbadala wa mchezaji Willy Essomba Onana, kwani ameonekana kutofurahishwa na namna mchezaji huyo anavyosakata kabumbu, na hii inafanya kutimia idadi ya wachezaji watatu waliokataliwa na kocha Fadlu akiwemo Fred Michael Kubran na Ayubu Rakledi kutokana na uzito mkubwa hadi kulazimika kumwanzishia programu ya kipekee yake ili kurudisha utimamu wa mwili uliomfanya kupata majeraha kipa huyo, ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeweka kambi yake ya kujiandaa na msimu wa mashindano wa mwaka 2024 2025 huko nchini Misri, ambapo hivi sasa wapo katika ile wiki ya tatu ya kambi yao, ambapo nadhani wiki ijayo watakuwa wakirejea hapa nyumbani Tanzania kwa ajili ya kilele cha sikukuu ya Simba Day, ambapo watakuwa wakitambulisha wachezaji wao ambao wameweza kuwasajili kwa ajili ya kutumika katika msimu ujao. Na Simba msimu huu tumeshuhudia ikiweza kuwaacha wachezaji wengi sana ambao kwa kiasi kubwa walikuwa wanapata nafasi ya moja kwa moja kuweza kuanza katika kikosi cha walimu waliopita, naweza kusema hivyo kwa sababu Simba msimu uliopita wametumia makocha zaidi ya wawili katika msimu mmoja. Amemtumia Juma Mgunda, amemtumia Benchika, wamemtumia Robertinho. Kwa wachezaji waliokuwa wanapata nafasi za kuweza kuanza moja kwa moja kwa makocha hao ambao wamepita, asilimia kubwa ameweza kuachwa. Clatous Chota Chama ameweza kuachwa, Saido Kanute ameweza kuachwa, mchezaji kama Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye ni kinara wa mabao katika kikosi cha Simba na mabao takriban 10, ameweza kuachwa pia. Simba kocha amekuja mwingine ambaye ndio Fadlu Davids, ambaye amepata wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa, lakini kwa idadi ya wachezaji ambao ameona katika kambi yake na namna amesema kwamba kuna wachezaji anaona kabisa msimu ujao atampatia ugumu yeye kuweza kuyatimiza yale malengo ambayo Simba Sports Club inayalenga kuweza kuyafikia. Ukizingatia msimu ujao Simba ana malengo makubwa ya kuweza kurudisha ule usimba na ule ufalme ambao waliweza kutengeneza katika misimu kadhaa iliyopita. Sasa katika orodha yake wachezaji ambao ameomba watoke, ameomba kumtafutia mbadala wa wachezaji wengine ambao watakuja kuwa kama backup ya wachezaji hawa. Katika eneo anaocheza mchezaji kama Willy Essomba Onana, wenyewe wanapenda kumuita Ronaldo CR7. Bwana kocha Fadlu Davids ameomba kwamba apatikane mbadala wake, ambapo ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa kutomfurahisha kwa namna anavyocheza, haingii moja kwa moja kwenye mfumo wake. Kwa akipatikana mbadala itapendeza, lakini katika eneo la mshambuliaji Fred Michael naye ameomba pia apatikane mbadala, manake ameona kabisa kwa namna kambi inavyokwenda na namna Fred anavyocheza, basi haoni kama msimu ujao kuna kitu cha muhimu sana ama kitu kikubwa anaweza kukipata kutoka kwa mchezaji Fred Michael. Lakini eneo jingine ambalo ameomba yeye mwenyewe aweze kupata mbadala ni eneo la goalkeeper ambaye ni Ayub Rakled, ambaye katika anavyofika alianza vibaya, lakini baadaye alikuja akakaa vizuri akaweza ku approve something mashabiki na viongozi mbalimbali wa Simba, ndio maana ameweza kuongezewa mkataba mchezaji huyu ambaye anatokea kule nchini Morocco. Ni goalkeeper ambaye anafanya vizuri, ni goalkeeper ambaye anajitahidi kwa kiasi chake, ambaye amekuja katika kikosi cha Simba, lakini mwalimu Fadlu anaona kabisa uzito wake na namna mwili wake ulivyo hautamsaidia kwa kiasi kubwa. Kwa akipatikana mbadala, basi mambo yatakuwa yanakwenda vizuri, maana huyu atakuwa anakuja kama backup endapo mambo yanakuwa hajakaa vizuri, ambapo kama kuna goalkeeper ambaye amekuja ambaye anaamini yeye atakuwa namba moja akapata majeraha ama akapata shida, basi anaweza akaja huyu kama ikawa kama backup, manake anataka goalkeeper Ayub Rakled aweze kukaa kama backup katika kocha Simba. Anahitaji goalkeeper mwingine aweze kuja ambaye goalkeeper huyu atakuwa ni ametimia katika vile vigezo ambavyo yeye anavihitaji. Maanake kitu kikubwa ambacho anakihofia kwa Ayubu ni majeraha mara kwa mara kutokana na mwili wake. Ndio maana unakuta hapa katika taarifa hii inaeleza kwamba ameamua kumwanzishia program tofauti ama program ya kipekee ambayo itamsaidia yeye mchezaji kuweza kurudisha utimamu wa mwili. Wana Simba msimu ujao wamejipanga kuweza kufanya vizuri, na kitu ambacho kitawasaidia waweze kufanya vizuri ni kuhakikisha kwamba wanafuata maelekezo ambayo wanakuwa wanapewa na mwalimu, ili kusudi mwisho wa siku isije katokea lawama. Unaanza kumlaumu kocha, kwa nini hujatupatia ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara? Kwa nini haujaweza kutufikisha hatua nzuri katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo sisi huku tunatamani kuweza kufika walau fainali? Kwa nini hujatufikisha huko? Ili ziweze kuondoka lawama hizo msimu ujao, muweze kumnyoshea vidole vizuri mwalimu pindi atakaposhindwa kutimiza, basi bwana Fadlu lazima atimiziwe haya ambayo Anahitaji aweze kutafutiwa mbadala wa Willy Essomba Onana, lakini pia atafutiwe mbadala wa Fred Michael Koblani, bila kusahau atafutiwe mbadala wa goalkeeper mwingine ambaye atakuja moja kwa moja kuweza kukaa katika lango la kikosi cha Simba. E bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu unapitwa na vingi, hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunazipandisha hapa, na pia bonyeza alama ya kengele hapo juu katika eneo la notification, kisha unaweka notification all ili kuruhusu taarifa zote ambazo sisi tunazitoa basi zinakufikia wewe kwa wakati. Na pale Instagram sisi tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, huko pia huwa tunapandisha taarifa mbalimbali ambazo zinakuhusu wewe kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Uwe na weekend njema mtazamaji wetu wa Mbayu TV.